Taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ambayo kwa asilimia zaidi ya 99 inaweza ikawa sio taarifa nzuri sana kwenda kwa mashabiki wa klabu Young Africans. Inahusisha taarifa inasema kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imemfungia kwa muda wa miaka 5 makamu mwenyekiti wa klabu Young Africans Frederick Mwakalebela kujishughulisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa maagizo ya makosa ya kimaadili. Mwakalebela pia ametozwa faini ya shilingi milioni 5 baada ya kutiwa hatiani kwa kutoa maneno ya uchochezi kwa nia ya kuchochea mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans dhidi ya vyombo vinavyosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania kama TFF. Taarifa inaendelea kueleza, nasema uamuzi huo wa kamati umetolewa kwa kuzingatia kifungu cha 72 ibara ya 4 cha kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2013. Mwakalebela of course alidaiwa kwamba kuwa Februari 19 mwaka huu alitishia mkutano wa waandishi wa habari na kudai kuwa TFF, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi zinaihujumu timu ya Yanga, madai ambayo alishindwa kuthibitisha mbele ya kamati alipoitwa kuweza kujitetea. Katika hatua nyingine, stahiki au shtaka la pili, Mwakalebela alilalamika kwa kutoa taarifa za uongo, ambapo Oktoba 1 ya mwaka wa 2020 alitisha mkutano na kudai kuwa anao mkataba kati ya mchezaji Bernard Morrison na klabu ya Simba na kuonesha kwa wanahabari au waandishi wa habari, huku akijua ni uongo, na kitendo hicho ni wanasema kinyume na sheria za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kamati imemtia hatiani katika shtaka hilo na kumpa onyo la kutotenda tena kosa hilo kwa muda wa miaka 5, lakini pia imemtoza faini ya shilingi milioni 2. Adhabu hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 6 ibara ya kwanza B na 6 ibara ya kwanza C cha kanuni na maadili za TFF toleo la mwaka wa 2013. Hii ni bad news kwa mashabiki wa Young Africans na wapenda mpira wa Tanzania kutokana na taarifa ambayo inamhusisha makamu mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Fredrick Mwakalebela ambaye amekutana na nyundo hiyo baada ya kukutwa na kosa la kimaadili kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Moja kati ya vitu ambavyo vilimpa umaarufu Mwakalebela ni uwanda mapana kuweza kumtetea Bernard Morrison na kuthibitisha kwamba Bernard Morrison alikuwa na mkataba halali na klabu ya Young Africans, lakini aliwatuhumu mara kadhaa TFF ya kwamba pengine walionekana kama kuweza kupokea mlungula hivi kutokea kwa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutokana tu na yale matakwa ambayo wao walikuwa wameainisha katika mpira wa miguu Tanzania. Unaipokeaje hii adhabu ya Fredrick Mwakalebela na nini ambacho unaweza kukizungumza kama mdau? Dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike.